Left back wa timu ya Yanga Lomalisa Mutambala au Joyce Lomalisa Mutambala inasemekana mwishoni mwa mwezi huu anamaliza mkataba wake na Yanga hawako tayari kumwongezea mkataba. Na taarifa za ndani kabisa ambazo nimezipata ni kwamba Joyce Lomalisa huenda akaenda upande wa pili, akaenda Simba Sport Club kugombania namba na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Taarifa za uhakika nilizozipata ni kwamba Simba wapo kwenye mazungumzo na Joyce Lomalisa ambaye atakuwa mchezaji huru mwishoni mwa msimu huu ambapo anamaliza mkataba wake na klabu ya Yanga. So Simba wameona bora waongeze beki wa kushoto wa kimataifa ambaye anaweza kaleta competition kupambania namba na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Hizi ni taarifa ambazo sidhani kama kwa mashabiki wa Yanga zinashtua sana, kwa sababu wao wanaamini kuna Kibabage pale yupo ambaye amekava vizuri namba yake na ni mchezaji ambaye aonyeshi kwamba labda ana majeraha ya muda mrefu au majeraha ya muda mwingi kukosekana uwanjani. Hapana, kwa Kibabage bado yuko pale na ile namba ni kama ameikava vizuri. So kinachoangaliwa hapa ni kwamba aidha labda mabosi wa Yanga wanaweza kaangalia beki mwingine wa kushoto kutoka nje ya nchi. Na kama taarifa ambazo nazo zimepatikana ni kwamba kama mnavyojua rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said wiki iliyopita alikuwa yupo DRC Congo kumalizana na ishu ya Kinzumbi ambaye ni mchezaji wa TP Mazembe ambaye anakuja Yanga anabadilishana na Kennedy Musonda ambaye anaenda TP Mazembe. Lakini pia kuna beki wa kushoto ambaye ameenda kumalizana naye wa huko huko anaitwa Chandraki, anacheza FC Lupopo ya huko Congo ambaye inasemekana naye anataka kusajiliwa kuja kucheza Yanga. So hizi ni habari ambazo aidha si za kushitua sana, si za kushitua kwa mashabiki wa Yanga kwa sababu wameshazoea haya maisha. Yaani mashabiki wa Yanga sasa hivi hawana wasiwasi na viongozi wao pale ambapo mchezaji hata awe mzuri vipi akiondoka, wanaamini viongozi wanafanya kile kitu ambacho kinaeleweka. Na ndio maana akina Bangala, akina Juma Shabani waliondoka, wengi waliwaza sana hawa wachezaji wanaondoka sasa Yanga itakuweje? Lakini bado Yanga ni imara, akaondoka Juma Shabani, bado akaja Yao Yao Kouassi, na wote mnajua kiwango chake. Lakini pia aliondoka Bangala, ndio walikuja akina Mkude, amekuja akina Mudathir Yahya, wote mnaona kazi wanazofanya. Kuna akina Pacome walikuja, so wote mnaona kazi ambazo wanazifanya, wamefit, ni kama hamna pengo tena pale Yanga. Kwa hiyo yani hiki kitendo cha Lomalisa labda kwenda au kuachana na Yanga au kumaliza mkataba wake si habari ambayo ya kushtua sana kwa mashabiki wa Yanga. Naamini hivyo. Na naamini viongozi wa Yanga wana uweledi na wanaweza kaleta mabeki wazuri au wachezaji wazuri ambao wana viwango vikubwa.